Jambo ambalo litaweza kuwakumbusha, lakini vile vile kuikumbusha nafsi yangu, bado ni mwendelezo wa hotuba ya Ijumaa ambazo ziliweza kupita, na si jambo lingine isipokuwa tutachukua muda mwingi sana na bado hatujamaliza. Na tukiangalia katika hizi zama zetu, asilimia ya wengi hatuna kitu kinachoitwa huruma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba sisi wanadamu, sisi umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweze kuhurumiana. Tajiri amhurumie maskini, mkubwa amhurumie mdogo, aliyekuwa na uwezo awaangalie watu waliokuwa chini. Sasa tukiangalia haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watu waweze kuhurumiana, matajiri wawaangalie watu waliokuwa chini. Mimi na wewe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kipato, uwezo, umekula vizuri, umeshiba. Je, ndugu yako ambaye umepakana naye, jirani yako, ushamtambua hali ambayo kwamba anayo? Je, umemsaidia? Na kama tupo ambao tukiamka asubuhi tunawaangalia watu waliokuwa chini, yawezekana ni 100 kwa moja. Kila mmoja akiamka ana mambo yake, kila mmoja akiamka anaangalia tumbo lake na sio la mwingine. Sasa huu sio Uislamu, haya sio mafunzo aliyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafunzo ambayo ametufundisha Allah, mafunzo ambayo ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa juu amwangalie aliyekuwa chini, aliyekuwa na uwezo amwangalie asiyekuwa na uwezo. Kwa wale wanafunzi nao alkadhalika, hapa pia ni sehemu ambayo kwamba wanafunzi wengi hawana huruma. Weza kuwa mnasoma shule moja, chuo kimoja, hali hazilingani, zipo tofauti tofauti. Kuna mwingine kaekewa mazingira na mzazi wake, akitoka nyumbani anapewa shilingi 10,000 kwa ajili ya matumizi.
Amepewa shilingi 10,000, anamwangalia mwenzake ambaye hana hela. Ukichunguza kila mmoja anakula kwa kile ambacho kwamba anachofungua, na mwingine anahitaji msaada kwa mwenzake, bwana, naomba ninunulie japo ni miogo ya 500, anamnyima. Sasa hii ni wazi kwamba sisi hatuna huruma. Kwa hiyo ni lazima Uislamu nyoyo zetu zitawaliwe na huruma, nyoyo zetu zitawaliwe na mapenzi. Ukiamka kama wewe ushapata riziki na Allah amekujalia, unajua kwamba jirani yangu huyu mimi hali yake haipo vizuri, msaidie. Lakini kama tutafanya uchunguzi mmoja baada ya mwingine, utakuta wale waliofaulu ni wachache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni. Suala la kuwa na huruma si jambo la hiari kwamba mtu ana kuchagua nifanye ama sifanye. Unamwona Muislamu mwenzako anakuomba, bwana, naomba shilingi 1000, nimekwama, nisaidie. Wamwambia sina, na hali ya kuwa unajua kwamba mimi ninacho. Na haya pia yalitokea wakati wa zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mmoja, mmoja ana uwezo, mmoja hana uwezo. Sasa yule aliyokuwa na uwezo ikawa anafuatwa na ndugu yake kuomba msaada kila siku, naomba nisaidie. Sasa kikawaida mwanadamu ukiwa unamuomba kila mara anachoka, na ndio maana tukapewa mafunzo kwamba ukitaka kumuomba muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiyo hachoki. Yaani mtu hata kwambie bwana, ukiwa na shida nifuate, lakini atachoka. Tafikia siku umeenda kwake, awaambia watoto, mwambieni baba hayupo. Na watoto nao mara nyingi wanashika vile vile unavyosema. Akija anakuambia baba asema hayupo. Sasa unajiuliza, baba huyo aliyosema baba nani? Mwanadamu yoyote ana asili hiyo, wachache ambao kwamba tabia hiyo hawana, lakini asilimia ya wengi kila unavyomfuata misaada na kufikia wakati anachoka. Sasa yule bwana anamfuata na hali yake kweli hairuhusu, hana kitu. Yule bwana akachoka, ibidi amshtakie kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume, bwana yule kila siku hajaniomba yule, kazi hafanyi, yeye akiamka anataka msaada. Na ndio baadhi yetu sisi tuko hivyo. Mtu weza akasema, kwani hufanyi kazi wewe, kila siku unataka kusaidiwa? Lakini angalia majibu ambayo aliyatoa Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kupelekewa yale malalamiko, tena nyumba moja, lakini pia ona kero kumsaidia ndugu yake, alipoelezwa Mtume akaambiwa yule bwana, huenda hiyo riziki yako hii, huenda hicho kipato chako ambacho unacho ukajiona wewe ni tajiri, unaruzukiwa kupitia huyo ndugu yako. Allah anakuruzuku ili umsaidie huyo ndugu yako. Kwa hiyo wengine sisi weza kuwa tukaona tuna uwezo, Allah akatujalia mali, kumbe Allah ametupa mali ili tuwasaidie watu wengine, lakini baadhi yetu tunafeli kusaidiana. Sisi wanadamu kumsaidia mwanadamu mwenzake anaona ni haramu, lakini katika mambo ya kheri anashindwa kumsaidia mwenzake katika kheri, wasikia afanya mambo ya ovyo ovyo. Mfano hai, turudi katika au mabosi wetu, naomba ni mabosi wadhamini wa mipira, wengi wao tunasikia majina yao kina nani? Ili kwao wanadhamini mambo ambayo yana faida. Waislamu sisi tunakuwa wepesi sana kusaidiana katika maovu, lakini tunakuwa wazito sana kusaidiana katika kheri. Kwa hiyo yule bwana alipopeleka malalamishi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndugu yangu mimi kanichosha, kila siku ataka pesa, akaambiwa hakika wewe ikawa unaruzukiwa kupitia huyo ndugu yako, usije ukamdharau, mpe kila siku. Umu leo na baadhi ya wazazi kutoa pesa zao kwa ajili ya ada ile madrasa, akwambia sina, lakini kajiwekewa taratibu. Mzazi yule yule kila mechi ya Simba na Yanga anahakikisha analipia kingamuzi, hakikisha anapata shilingi 1000 kwenda kwenye banda la mpira. Kwa hiyo Allah anatuambia wataawanu ala albirri, saidianeni katika wema. Ndugu yako amekwama, anahitaji msaada, msaidie. Wala taawanu ala alithmi, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamuona ndugu yako amekwama, msaidie wema. Unamuona ndugu yako hakushikamana na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlinganie, mpe wadhi, mwambie ndugu yangu, duniani huku tumeletwa kwa ajili ya ibada, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika masikitiko makubwa katika hili wataawanu ala albirri wattaqwa, jambo la kusikitisha, kuna baadhi ya sisi Waislamu katika kipengele hiki cha kusaidiana watu wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna Waislamu wanapinga wakiwaona wale watu ambao wanatoka fi sabilillah kuwalingania watu wamtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna Waislamu hapa kwao wanapapinga kweli kweli, na wengine tunaona misikitini. Haya wala tuyafichi, tunaeleza mpaka unajiuliza kwamba huyu ni Muislamu wa aina gani?
Yaani watu wanatoka kwenda kuwalingania wenzao wasiomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwambia chana kazi hiyo. Tena kuna mmoja ashawahi kuniambia, ananiambia hakuna watu ninaowachukia kama wale matablighi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kasahau zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema ndani ya Qur'ani, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kanisahau ya hii tena, nathubutu kusema kabisa hakuna watu nawachukia kama wale. Lakini pia hatuwezi kushangaa hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipigwa vita kweli kweli, lakini sisi tunashangaa zaidi kwamba hao wanaopiga vita wote wanatamka kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili tuokoke kwa Allah ni lazima tusaidiane katika wema wa takwa na katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tuangalie katika vipengele hivi viwili, kwenye kusaidiana katika wema na kusaidiana katika kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kusaidiana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni kipengele kipi ambacho unacho? Allah kakujalia mali zako unazisaidia wenzako. Watakwa, nasaidianeni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taawanu ala al-ithmi wal udwan. Allah anatuambia msisaidiane katika njia ya kupata madhambi wala kupituka mipaka. Wengine walikuwa ni walevi, wakaachana na ulevi, wakaingia misikitini, wakashikamana na ibada. Mtu akwambia jambo hilo analichukia. Hebu usiende kwenye aya wala hadithi wala kiasi ama kwenye ijma, kote hapo nenda katika ile dalili ya akili, dalili ya kiakili tu, uona hili nafaa Muislamu kutamka kwamba watu wale mimi nawachukia. Kwa hiyo Allah anatuambia wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, msije mkasaidiana katika njia za madhambi. Wale wakienda katika zile sehemu zao za starehe wanajifanya wana huruma na mapenzi sana. Akifika pale, lete moja baridi, moja ya moto, ana wenzake kenda nao, tupe kama tulivyo. Na yule aliopewa sema, huyu ndio rafiki yangu, huyu ndio jamaa yangu. Ukiangalia kama wema vile kwamba mtu umeenda naye umekwama, huna pesa, anakununulia. Kiakili unaweza kuona kwamba mbona kama wema huu, mimi nilikuwa sina hela, kanunulia bia, nimekunywa. Lakini katika njia ya maasi, njia ya madhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikemeza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba dakhalat imra'atun nara fi hira. Tunatoa tahadhari kwa wale ambao hawataki kuwahurumia Binadamu wenzao. Tahadhari kwa wale ambao Allah amewajalia uwezo, lakini kuwaangalia watu waliokuwa chini kwao ni haramu. Na wala usianze kwa mbali ukamwangalia mtu mwingine. Kwanza jiangalie wewe mwenyewe, maisha unayoishi, watu ambao kwamba wamekuzunguka, ima umewazidi kiuwezo wa kifedha, wale ndugu zako pambizoni unawasimamia vipi? Una huruma nao? Wewe ukiamka unakula kile ambacho kwamba unakitaka, sio unachopata. Maana kuna mwingine anakula kile ambacho kwamba anakitaka. Kama sisi wengine ndio tunakula vile tunavyovipata, sio unachokitaka. Siku wataka wali, umetamani wali, una pesa, una ngoja nile ugali tu. Ndio idha fukida almalihu falqabihu malihu, kikosekana kile kizuri hata kibaya kinakuwa kizuri. Kuna mtu wa kila uono anaona kama vile kafika, anasikia ladha kweli kweli, anakiona kizuri, lakini anakiona kizuri kwa sababu kakosa hela ya nyama buchani, kakosa hela ya samaki, anatamani apate samaki mkubwa, lakini hana uwezo. Kwa hiyo ndio mtu anakula kile anachopata, si anachotaka. Ambao ndio tuo wengi, tuko wengi watu kama nyinyi, na mpaka katibu ikawa kwamba na mifano anaipiga, alafu yasema kama masiara, lakini ndio uhalisia. Kuna baadhi ya watu wanajua ladha za kila mboga, mboga zote unazijua. Ukimtajia mswabani ladha yake nzuri hiyo, Chinese hiyo kidogo iko hivi, lakini kuna mwingine inawezekana mchicha pia hujui. Kuna mwingine inawezekana ule uono pia hautambui, haujui. Kwa hiyo jiangalie, je, unavyoishi wewe sasa. Kula hiyo kilo ya nyama, lakini yule jirani yako nimpelekea hata uono. Kwa hiyo Mtume anatuambia dakhalat imra'atun nara fi ghira, kuna mwanamke aliingia motoni kwa sababu ya paka tu. Paka huyu, kwa nini alimuingiza huyu mwanamke motoni? Sio mwanadamu, paka. Mwanamke aliingia motoni kwa sababu ya paka. Rabatatha, alifungia ndani. Falam yut'imha walam tasqiha, ikawa kama vile amfungisha saumu, hampi chakula, hampi kinywaji. Walam tursilha fataakula min khashashi al-ard, na wala hakumfungulia mlango kwamba akamwachia huru akaenda tafuta wadudu akala, kamfungia ndani mpaka afa. Sasa huyu ni mwanamke aliingia motoni kwa sababu ya nini? Paka, sio mwanadamu, paka. Lakini kilichomfanya mpaka aingie motoni ni kwa sababu gani? Alikosa ile huruma. Sasa wewe usije ukawa na mawazo kwamba kwani kuna nini nilomfunga, kuna ambaye nimemfungia ndani. Kile kitendo cha kuwa wewe Allah amekujalia uwezo, una mali, lakini unawaacha watu wanahangaika, wanapata shida, wanadhalilika, wewe pia ni sababu Allah ataenda kukuadhibu.
Kwa sababu Allah amekupa uwezo, mali, lakini huna huruma. Wewe unawaona wapo wapo tu. Na katika hotuba iliyopita mimi kuna mfano niliuzungumza nikautoa. Hawa ambao tunawadharau hawa, tunawaona ni wauni, walalahoi, wallahi ndio wanaongoza kushika majeneza na kufukia mchanga. Mfano hai ni msiba wa juzi ulipotokea, wamepiga system fulani nao, kwa hiyo hawaelewi, alafu wanaambiana hapa chepe tatu mwingine, chepe tatu mwingine. Kwa hiyo ukakuta kwamba asilimia kubwa walioongoza katika kumfukia ndugu yao, kumzika ndugu yao, ni wale ambao kwamba tuwadharau. Wale wenye uwezo wote wametafuta sehemu wamekaa. Mwenyezi Mungu atujalie katika kheri. Mwenyezi Mungu atuongoze katika kheri. Qala shair tarju najata. Basi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.